Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona ni MCA Bwana Abdurrahman amefika huyo, na amewataka mandugu zetu wavuvi wamwache ashuke kwenye gari na aweze kuwatekelezea yale madai au maombi yao.
Tunakuja hapo sawa, wacha basi niweke gari hapo, alafu nitengenezee mahali tukae chini, tutoe press vizuri, sawa.
Bwana Abdurrahman yeye hatua ya kwanza. Naam.
Tutaenda pale assembly, alafu tuweke press tuzungumze. Kama ni governor tumuite governor. Hasani yuko around, Hasani pia tutamwambia, si ni sawa? Atapigiwa simu, sawa.
Alhamdulillah, shukran bwana, shukran sana, shukran, asante sana
Sasa hivi naenda kule, alafu tuweke press, sawa.
Okay, sawa.
bwana, tusaidika kidogo.
Ni hatua ya kwanza hiyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Twaona kuwa mambo yanaanza kufunguka kwa kipindi ya miaka mingi.
Kwa hivyo hajafika nataka muwe tayari.
Tunamsubiri hapa hapa.
Lakini sasa hapa kwenye mlango tunaruhusu tumwe hapa. Nasema si hapa, ona kama hapa hivi. Nasema nimekwambia.
Wewe sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza, hebu nisikize. Ngoja, ngoja, swala la nabii.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ni katika hali ya wavuvi kutaka kumwona gavana na wamesubirishwa. Askari amewaambia wakae kando, wapumzike, wachague watu wawili, alafu hao watu wawili huenda wakaonana na gavana. Basi tuko katika hali hiyo, wala hakuna fujo. Kitu kikubwa ni kuwa hawa wavuvi wanatarazak na wameona kuwa wameachwa nyuma, haki zikitoka haziwafikii. Sasa hiki ndicho kilio chao, na ukiangalia miongoni mwa hawa wavuvi hapa kuna vijana ambao kwamba walikuwa ndani ya mukhaddirat, walikuwa ni walevi, walikuwa wanalewa. Sasa leo wameacha kulewa, wameshika kazi hiyo baada ya sisi kuwashika mkono na kuwapa haki yao, sio tu tuacha mfukoni mwetu, haki yao imeshindikana. Sasa na hii ni moja iliyonifanya mimi niweze kuliangazia hili jambo, kwa sababu twasikia uchungu tukiwaona watoto wetu wanaumia ndani ya janga la mukhaddirat. Pale unapokuwa katika janga kama lile, watu wasikia uchungu, watu tunaumia ndani. Sasa hatutaki waje warudi katika majanga kama hayo. Kwa hivyo wako katika hali kama hiyo nilivyoelezea, wanaongojeana. Labda una chochote cha kuzungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili mimi naitwa Anwar na mimi ni Vice Chairman wa Old Town BMU na mimi ni mvuvi maarufu najulikana, alhamdulillah, nashukuru. Sisi leo tumeweza kukusanyana wavuvi wote wa Old Town ili tupate kufika hapa kwa gavana ili kuja kutoa malalamiko yetu. Sisi tunasikitika sana kama wavuvi wa Old Town, tumetengwa kwa mambo mengi sana. Sisi bwana gavana alituwekea milioni 100 yetu na mpaka leo hiyo 100 million hatujaweza kuipata. Kwa hivyo leo tumejikusanya kama wavuvi kuja hapa ofisini kwake gavana atuambie hiyo 100 million yetu iko wapi. Jambo la pili, sisi kama wavuvi tunasikitika leo hatuna soko ya samaki. Soko yetu ya samaki imekufa kabisa. Cold store za barafu zote zimekufa kabisa. Kwa hivyo tutakusema hawa viongozi wako wapi? Sisi tukumbuka mwaka juzi alikuja Mr. President akasema ametoa 600 million kwa wavuvi. Hizi pesa ziko wapi? Kwa nini tusije sisi tukajengewa soko yetu na sisi tukajiendeleza? Leo utapata vijana mayouth karibu 1000 wamekaa mitaani wanazurura ovyo ovyo, vijana wanavuta mabangi, hakuna ajira, hakuna makazi. Kwa nini? Na wakati sisi serikali kuu imetutengea pesa kibao. Jambo la tatu, sisi tunalia na Kemsfed. Kemsfed walitengewa milioni bilion 10 billion. Kemsfed ilitengewa 10 billion kusudi Kemsfed. Na mwache aje ANZA FRESH, mwache aje. Sisi tulitengewa 10 billion wavuvi na Kemsfed. Hizo 10 billion ziko wapi? Tunataka kuambia serikali kuu, bwana rais, iko wapi hiyo 10 billion za Kemsfed? Bwana mheshimiwa, Bwana mheshimiwa, kidogo unaweza kutupatia mawili matatu?
Twende tukazungumzia assembly basi. Si ni sawa?
Naam, njoo kidogo hapo.
Niteremke ama nifanye vipi?
Bwana, sisi twamtambua Anza Fresh, ngoja.
Naam.
Twamtambua Anza Fresh kama kiongozi shupavu. Siku zote yeye yuko na sisi na anatutetea kwa kila njia. Kwa hivyo una jambo lolote mheshimiwa unaweza kusema?
Mimi nimepata hii habari, nilielezwa leo asubuhi kwamba mlikuwa pale Fort Jesus na ni issue ambayo pia nimefuatilia na nitazidi kuwapa morali na nitakuwa nasimama na nyinyi.
Ndio.
Sasa wacha niweke gari kando hapa, tupatane pale assembly tukae chini tuzungumze.
Yes. Ndio, tunakutambua mheshimiwa, karibu sana.
Si ni sawa? Haya, sawa.
Karibu sana. Ndio. Ndio. Tunataka kusema Kemsfed walitengewa bilioni 10. Hizo pesa ziko wapi? Tunataka bwana rais uliingilie swala hili kati. Bilioni 10 zilitengewa wavuvi kwa Kemsfed na mpaka sasa hii hakuna kundi hata moja limefaidika na pesa hizo. Kwa hivyo tunataka bwana watu wa Kemsfed wamulikwe tochi na serikali kuu na bwana rais waje wakae na wao chini waseme hiyo pesa ya Kemsfed ilienda wapi. Sina lingine la kusema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona ni MCA Bwana Abdurrahman amefika huyo na amewataka mandugu zetu wavuvi wamwache ashuke kwenye gari na aweze kuwatekelezea yale madai au maombi yao.
Tunakuja hapa. Sawa, wacha basi niweke gari hapo alafu nitengenezee mahali tukae chini. Tutoe press vizuri. Sawa.
Bwana Abdurrahman yeye hatua ya kwanza. Naam.
Tutaenda pale assembly alafu tuweke press tuzungumze, kama ni governor tumuite governor, Hasani yuko around, Hasani pia tutamwambia. Si ni sawa? Atapigiwa simu. Sawa. Sasa hivi naenda kule alafu tuweke press. Sawa.
Okay, sawa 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 sawa. Ni hatua ya kwanza hiyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tunaona kuwa mambo yanaanza kufunguka. Kwa kipindi ya miaka mingi wavuvi wa Old Town wamedhulumika, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu zile haki ambazo kwamba wafaa watekelezewe hawatekelezewi. Pesa zikitoka juu mabilioni hayafiki huku, maeneo mengine yanafika lakini huku hayafiki, na pia kuonana na viongozi na kuwa ni taabu. Lakini kwa dakika moja iliyopita hivi tumepata matumaini mazuri kupitia MCA wetu wa Old Town Anza Fresh akisema kwamba tujitayarishe kukaa na yeye na kuzungumza na yeye. Hiyo ni hatua ya kwanza, na kuangalia ni namna gani vijana wetu hawa au wavuvi wetu hawa wataweza kuonana na gavana mwenyewe. Kwa hivyo tuko katika kuyongojea hayo. Barakallahu fikum. Tunaloliomba sisi ni amani, watu kuelewana, kila mmoja apate haki yake. Hiki ndicho kitu tunachokikusudia sisi, ma nuridu illa al-islah. Kila siku tunasema ukiona video ya Abu Shuraim yoyote, makusudio si kukashifu, makusudio si kuvunja, makusudio ni kujenga na kufanya islah, ndio makusudio. Hata ukaona kumepatikana vile ukali ukali, mvutano mvutano, lakini malengo ni kuwa mwisho kupatikana suluhu wa jambo lolote ambalo kwamba limewakwaza watu. Barakallahu fikum. Nimepigiwa simu ghafla, nilikuwa niko airport na nimekula dawa jana za mafua, na unajua dawa za mafua utakana ulale, sikuweza kulala, nilikuwa nimekwenda airport nirudi nipumzike, lakini nikapigiwa simu na kighafla na vijana wetu hawa, ikabidi na huku ndiko kuwajibika. Usingizi weka kando, maumivu weka kando, ili uijenge jamii. Na nikisema hivi simaanishi kuwa nataka cheo mimi, maanake wengine ukizungumza maneno haya, Abu Shuraim haya, wataka cheo gani? La, tunachokitaka sisi ni islah kwa pande zote, islah kwa viongozi, islah kwa raia, islah kwa majirani, islah. Na ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallam alivyotutaka sisi tuwe ni watu wa islahi, tuwe ni watu wa kujenga, tusiwe ni watu wa kuvunja.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.